Jinsi ya kujiunga na Jeshi la Polisi Tanzania, hatua kwa hatua. Karibu tena Jack Media TZ. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Habari ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye Jack Media. Katika video ya leo tunaeleza kwa kina jinsi unavyoweza kujiunga na Jeshi la Polisi Tanzania. Tutaeleza sifa zinazohitajika, mchakato mzima wa maombi, usaili na mambo muhimu ya kuzingatia ili kufanikiwa. Sehemu ya kwanza. Fahamu Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi Tanzania ni chombo cha dola kilicho chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Lina jukumu la kuhakikisha usalama, sheria na utulivu wa nchi. Kujiunga na jeshi hili ni fursa ya kuhudumia taifa kwa heshima, uadilifu na nidhamu. Sehemu ya pili, sifa za mwombaji. Ili kujiunga na Jeshi la Polisi unapaswa kuwa na sifa zifuatazo. Moja, raia wa Tanzania. Mbili, umri miaka 18 hadi 25 kwa waombaji wa ngazi ya constable. Elimu kuanzia kidato cha 4 na kuendelea. Wenye elimu ya juu hupata nafasi maalum. Urefu angalau inchi 5.7 kwa wanaume, takribani ya sentimita 170 na inchi 5.5 kwa wanawake, takribani ya sentimita 165. Afya njema ya mwili na akili. Tabia njema na asiwe na rekodi ya makosa ya jinai. Usiwe mtumiaji wa dawa za kulevya. Na sifa ya mwisho, uwe tayari kufuata mafunzo ya kijeshi na kisheria kwa muda wote wa mafunzo. Sehemu ya tatu, jinsi ya kufanya maombi. Hatua ya kwanza, subiri tangazo rasmi. Jeshi la Polisi hutangaza nafasi kupitia magazeti ya serikali kama vile Habari Leo na Daily News. Mbili, tovuti ya polisi. Tatu, kurasa rasmi za Wizara ya Mambo ya Ndani. Hatua ya pili, andaa nyaraka zako. Waombaji hutakiwa kuandaa na kuwasilisha barua ya maombi ya mkono, cheti cha kuzaliwa, cheti cha elimu kidato cha 4 au zaidi, nakala ya NIDA au namba ya NIDA, picha za pasipoti, wasifu wa maisha CV kwa wenye elimu ya juu. Hatua ya tatu, tuma maombi. Tangazo litataja wapi pa kutuma barua. Kwa kawaida maombi hutumwa kwa Kamishna wa Polisi, Utawala na Rasilimali Watu, Makao Makuu ya Polisi Dodoma, au kupitia ofisi ya Mkuu wa Polisi RPC au wilaya OCD, au kupitia tovuti rasmi ya polisi. Sehemu ya nne, usaili na ukaguzi. Baada ya kuchaguliwa awali, utaitwa kwenye usaili ambao utahusisha ukaguzi wa nyaraka, vipimo vya afya na mwili, mazoezi ya viungo, usaili wa mahojiano, uhakiki wa tabia kupitia askari wa upelelezi. Mafunzo ya awali ya polisi. Ukifaulu usaili, utaitwa kwenye chuo cha mafunzo ya polisi kama vile Chuo cha Polisi Moshi, Police College Moshi, Kipera Training Center Pwani, Kurasini Dar es Salaam kwa wale wa nafasi maalum. Mafunzo huchukua kati ya miezi 9 hadi mwaka mmoja kutegemea na nafasi. Mambo ya kuzingatia: usitumie rushwa au watu wa kukupatia nafasi. Epuka matapeli wa mitandaoni. Fuata maelekezo ya tangazo kwa makini. Maombi yote ni ya bure, usilipe fedha kwa mtu yeyote. Kujiunga na polisi ni jukumu la kujitoa kwa taifa. Hivyo Uwe tayari kwa maisha ya nidhamu na utii. Mwisho, ukiwa na ndoto ya kuwa askari polisi wa Tanzania, basi andaa nyaraka zako, fuatilia matangazo rasmi na uwe tayari kujitolea kwa ajili ya usalama wa taifa. Usisahau kusubscribe hapa Jack Media TZ kwa taarifa zaidi kuhusu ajira serikalini, JWTZ, JKT na elimu ya uraia. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Asante kwa kutazama, hadi wakati mwingine, endelea kufuatilia Jack Media TZ.